Ni mara baada ya mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba kumalizika, ushindi wa magoli matatu haujawanufaisha kuelekea kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nipo hapa kupata hisia za mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mchezo. Habari yako mzee wangu, Simba Ulaya?
Pasi milioni, Simba sio kuku.
Simba
Lupaso hatumzalilishi mzee wetu Mkapa, huwa tunamtendea haki.
Simba Ulaya wametepeta leo.
Kuna mwenye simuona pasi kama milioni 7 hivi na kitu. Umepigwa mpira hatari. Umepigwa mpira hatari, mpira wa kufa mtu. Mimi yote kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tumepambana katika hatua zote zile kwenda robo mpaka ilikuwa hapa leo tukipenya ingekuwa tukifika nusu finali. Nashukuru sana wanachama wote wa Simba, wapenzi wote wa Simba na watu wangu wote wa karibu, wale ndugu zangu wote wa karibu wakina Grant na wengine wengine wote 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 wote, Kurasini veterani wote waliopambana wa mikoani, wametumia nguvu kubwa sana kuja Dar es Salaam kuja kutia dua zao, na matokeo yake tumepata matokeo mazuri mazuri kupita maelezo. Mpira umechezwa kupita maelezo, bahati haikuwa yetu, na mwamuzi yule pale kaja na matokeo mkononi, penalti zetu kama tatu katunyima. Yote kwa yote tunashukuru kwa Mungu hichi tulichokipata, heshima yetu kwa Tanzania kwamba katika uwanja wetu mkubwa kupita maelezo huwa hatuuzalilishi, na sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza kabisa kuonyesha kwamba Tanzania sisi ndio tunaweka heshima ya huu uwanja na tunalinda heshima ya Tanzania wote. Kila anayekuja anapigwa.
Zimepigwa pasi nyingi sana, imepigwa mipira nyingi sana ya juu. Wanasema Simba wangekuwa makini leo wangeshinda magoli zaidi ya 7. Nafasi zilizotengenezwa hazikutumika. Tatizo lilikuwa wapi?
Bahati haikuwa yetu, bahati haikuwa yetu. Ingekuwa bahati yetu wale leo walikuwa wanakufa kama 15, na nafikiri wewe mwenyewe umeona walikuwa wanakufa kama 15. Sema bahati haikuwa yetu, uwezo wa wachezaji wetu nimelizika nao. Kwa hiyo inshallah tutajipanga kwa ligi na tunahakikisha mechi tano zinazokuja tunachukua tena ndoo, mwakani tuko tena.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Tumetoka kwenye pilau tunahamia kwenye wali mweupe. Hatuna wasiwasi wa aina yote. Wana Simba zangu, tuendeleeni kushikamana, nguvu moja, Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Leo pasi kama milioni 7 pamoja.
Asante mzee wangu. Bwana wakubwa, vipi mmepoa? Mmepoa?
Amna, ni kawaida.
Kimya.
Hapana. Mimi naamini kabisa kwamba tumeshindwa kusonga mbele, lakini si tumeshinda afu hatujafungwa. Kwamba wao wameshinda kwao, si tumeshinda nyumbani kwetu, kila mmoja ameshinda kwao. Tofauti ya magoli imewafanya wao waendelee mbele. Lakini kwamba Simba kwa ujumla, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, nikisema mpaka sisi mashabiki tumepambana, lakini bahati haikuwa yetu. Kwamba mimi sioni kabisa sehemu yote ya kutoa lawama kwamba nimefungwa naondoka na machungu, lakini kwamba timu yangu naipa pongezi kwamba tumepambana, si mchezo, si mchezo, sio kazi rahisi.
Ndio. Mmepambana na si mchezo. Nafasi sasa tuzungumzie hatua zenu zijazo mara baada ya kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Mimi naamini kwamba katika hatua ya klabu bingwa tumefika mwisho, lakini naamini tulipoishia leo ndo tutapoanzia mwakani. Isipokuwa si katika ligi kwamba tunakuja kuchukua kombe letu alafu maisha mengine yanaendelea. Kwamba mimi naamini kabisa kwamba Simba hii iliyofanya vizuri mwaka huu tutarajie kuiona ikifanya vizuri zaidi mwakani, kwamba tumetolewa lakini bado sisi ni bora. Yeah.
Mmetolewa lakini nyinyi ni bora. Nimekaa jukwaani nikipiga story na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wanaambia bwana, hii mechi ilikuwa inamhusu sana Meddie Kagere kuliko Chris Mugalu, kuliko John Bocco.
Mimi napenda kwanza nimpongeze mwalimu. Kitendo cha kufanya timu inashinda goli 3, haijalishi anashinda nani, kwamba sio kazi rahisi. Kwamba mimi naamini mwalimu ndo anaishi na wachezaji muda mrefu kuliko sisi, na mwalimu ndo anawajua wachezaji zaidi kuliko sisi, na ndio maana mwalimu anapanga kikosi. Kwa hiyo mimi naamini alipanga kikosi kilichokuwa bora, na hata sababu zake alizofanya ni nzuri. Kwa hiyo mimi nikimwona labda mtu anamlaumu mtu ni kutokana na hali tu, unajua unapokuwa unapoteza kuna situation tofauti. Kwa hiyo mtu anapomlaumu ni situation yake, ni maamuzi yake kuongea, lakini kwamba kiujumla timu imefanya vizuri, wachezaji wote waliopata nafasi ya kuanza na kuingia sabu wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hakuna kupewa lawama.
Nikushukuru mzee wangu. Mzalamu, mambo vipi?